Mlimwona vile amekaa kwa airport, baby girl ako tu, as long as abaya ni tamu, ya ndani haieleweki. Nikajiangalia nikasema anyway ni Muislamu, saa hafai hata avae vizuri, akatae kuvaa vizuri ndani, as long as abaya ni tamu. Tuachane na hiyo kubagunya, alikuwa anagungura anagungura anagungura, unashindwa ilikuwa ni yake ama ilikuwa ya mwingine. Ah, jamani, tuachane na hiyo because hata haeleweki pia yeye. Haya, akafika nyumbani. Alituonyeshanga ya kwamba Waiguru alimbuyia handbag very good. It was actually a nice, like it kind of Gucci material, and it seems like the quality, it was actually nice. Ya akafika nyumbani akaekelea abaya yake nini itonga nini buibui yake, akachukua hiyo bag akailaza hivi. Hey, mind you, the bag is actually good. Badala angeibeba like, just modeling it. Nikajua huyu mpokomo ni mpokomo wa I don't know, Mamijikenda ni Mamijikenda. Akafika nyumbani akasema, you know what, nyinyi kinanga wa Pokomo, Wataita, Mijikenda, Giriama, wa Bususo, I don't know, wa nini inaitwangaje, wa Mkata, wa Mkaje. Akaenda akaonyesha ya kwamba nyinyi mnanuka mdomo, mnanuka mdomo, nyinyi mnanuka mdomo. Kwa nini utumie ile brush ingine? Akaonyesha kwamba meno inafaa brushiwe na ile meno ya mashini, ile ma toothbrush ya mashini. Asiwape pressure baby girl, hiyo kesho yake itaharibika and she's gonna go back to what? To the same toothbrush she used to use. Nimemwangalia nikasema, ah, acha tu nimpige 10 nil without stopping. Jamani, eti kwa sababu ya toothbrush unaambia watu wananuka mdomo. Toothbrush yenye itaharibika kesho. Ah, dada asiwape pressure. Asiwape pressure. Namwambie next time akifika airport tafadhali avae vizuri ama afunge hiyo hijabu yake ijifunike. Na achane kugurura gurura na baga, kugurura gurura na baga. Sababu kama hiyo ni naye airport ufanya nini? Basi ungebeba tu hivi kwa mkono, ache kuivuruta. Mimi ni dani, umekuja huku Gulf, umekuja ukirudi, umekuja ukirudi, unajua etiquette za nini za airport. Bado hujajua dada. Hey, Mijikenda ni Mamijikenda tu.
Jamani, kama mnavyoniona ndo naingia hivi nyumbani, nitakandili na huyu kinyago cha mpapure Kidungu Maria anayejiita Secretary wa Gulf. Wanitafutiani mie mwana wa Ali, wewe Kidungu Maria? Wanitafutiani na mwili wako uliokomaa huo kau kunywa jana, mafadhali mimi mwenzio ninakonda, wewe unkwisha sababu ya skeleton. Wakitolewa watu wa kunisema na wewe na una hadhi ya kunisema mimi ulorudi makwenu na pajama eh. Una haki ya kunisema ulorudi kwenu kaa chokora wewe. We mpuuzi nini tena unikome na ulikonitweka unitue. Sitaki ushoga wa mtu, jilete kichwa kichwa nkurudishe mkundru mkundru. Walikushindao mimi utanieza eh? Mimi utanieza? Mama, jiangalie na ujitizame tena, nakwambiaje kuntu mama. Pumu kapumulie chooni, nzi na mendo kumalizia huko. Mimi nitakusunza. Sitaki ushoga. Sitaki usenge kabisa. Sijawahi hata siku moja kukuadresi na madhaifu yako yote uliokuwa nayo ukija Kenya ukiteseka ukiomba msaada. Sijawahi kukuadresi wewe ng'ombe wewe, ngedere wewe wa blue wewe. Sasa mimi nakwambia unikome. Kama atafuta kiki, mimi ndo mastermind kwenye hizo kiki. Na kama ulikuwa uniona ninakuja Kenya basi nitakuwa mnyonge unisonge. Hey, so mimi Arafa wa Ali sipoi wala sipai. Niko hapa na wewe na utakavyo ndo napenda. Mpuzi mmoja wewe. Wewe ulikuja kaa chokorala sasa hivi ni address mimi. Wewe. Na una bahati uko huko Uarabuni wewe. Ungekuwa huku Kenya ningekutafuta nikakupiga wewe. Shenzi wewe.
Mamijikenda, mukulanga madimwa, mukulanga matawi ya
Ah, we naye katafuta kiki tafadhali. Tafuta kiki lakini usitaje makabila ya watu. Hayo hayo makabila ndo kuna wazazi wetu, hayo hayo makabila ndo kuna nyanya zetu. Tafadhali, kama tafuta kiki, tafuta kiki na watu wengine na majina mengine. Usitaje majina ambayo hayo hayo ndo tunzaliwa baba zetu. Tafadhali sana, mwenye pua yako iliyosimama kata ngaizi mbichi. Arafa na kushangaa sana. Wamjibu nini huyu? Wafundishwa kuvaa na mtu ambaye yuko kazini kwa, kama kweli wewe mwanamke kweli unaikwa kwa Mwarabu, si uvae veli unapomopu. Kama waoga wa mopu vaa veli. Unamfundisha mwenzako kuvaa kweli. Umpanda ndege washuka veli lako. Wewe si wajua kuvaa. Ah, urauke utoe video ya kwanza, utoe video ya pili. Mwenye uso wako mpana kabati. Kiuso kijikunja hivi. Utasema kile kibubu cha kuchangia dala cha zamani tena cha mbao. Ah, mimi ni nina muda gani wa kujibizana nao? Arafa achana naye huyu. Ah, urauke kabisa. Huna kazi za kufanya pale, labda na madhila aliyomwandaa afagie compound, amke achukue vyombo, sijui afanye nini, uoshe nyoka, lakini kazi zako uzitendei yake.
Unaamka na jina la mtoto wa mwenzako tu. Mzima lakini wewe. Ha? Mimi nami sijafundishwa kuvaa na mtu anayevaa nguo za sliti, sijui zaitwa za nini hizi nguo za kung'ara. Silete ujinga wako. Ah, mimi mpelekwe mbio na mtu kama huyu, Arafa achana naye. Puzi kabisa. Uamke umtole mwenzako ya kwanza, ya pili, wajifanya director ndipo amfundisha kuact. Uliakti lini mwaka Zobwe? Uliakti lini? Uliakti lini kasi kutaka kuharibia watu siku? Ah. Wajua kweli kufundisha mtu kuvaa, wajua kweli kufundisha mtu kuvaa. Mbona kwa ufungu skuli yako ya fashion and designer? Unkwenda kukalishwa na Arabu kwa valishwa nguo za satini tu kapazia za zamani. Mimi sitaki shari na wewe, ninakwambia usitaje makabila ya watu eh. Tena tafadhali usitake kukasirisha watu, watu wakaanza kuripoti hicho kiakaunti chako. Acha ujinga, watu wankasirika, watu wana yao yanaoandama. Watu wana yao yanaoandama. Uyasikia ya mwenye sikio lako lilojaa mawe. Wewe kila unapoambiwa wewe mbona wafuatilia msichana wa watu, bado watu wa video nyingine. Hata kaa usikii macho huoni hizo comment. Wewe watafuta watu shari nini wewe? Ha? Unajua kujipaka mafuta juzi tu na kwa ukilala kwenye sewage. Wewe wataka kuchambwa tu kichambo cha baridi, mtu ankana soda yake Sprite wachambwa watu wako waangaliwa juu mpaka chini. Ah, Arafa nao usishambane naye, za kwa chambana na mtu kumbe hata mbilikimo. Anini huyu naye? Ah, neno la kwanza neno la kwanza la pili wadigo, neno la kwanza la pili wajikenda. Unini? Aliyekutia mimba kani mjikenda, si uende ukaongee naye mumalize bifu zenu huko. Wewe kutaja watu tu. Ujui kama hilo ndio nini lilotuzalia baba zetu lilotuza si wenyewe. Acha ujinga Merekatana, tutakunyonya wewe. Pumbavu nini? Uamshe watu na shida tu kila siku. Wewe usiofuatilia maisha yako, wewe ufuatilia maisha ya watu tu. Labda nyumbani kwenu huna hata kabati, umpandika masanduku tu achezewa na panya. Fanya adabu msichana wewe, fanya adabu na tusikujue kwenu tutakavyokuja kukutoa macho. Shenzi mmoja, pumbavu, pua inkita hivi, so sema nayo, hata useme na watu tu.